Yaani ni unaniumiza, yani natamani hata nikurukie.
Mwache, mwache, mwache.
Kwa dunia sasa hakuna mwanaume peke yako.
Mr. Uky again. Niko na dada Rui.
Rui.
Wow, I like that. Dada Rui bwana yupo na some problem ambayo tunaweza tukai help kidogo tukasaidia kwa kiwango chetu. Si ndio?
Ndio.
Yeah. Rui amekuja kwangu, mpenzi wako anaitwa, umesema anaitwa nani?
Anaitwa Wizi.
Anaitwa Wizi.
Yes.
So Rui ana situation ambayo yeye na Wizi inaita utata. Wewe umedate na Wizi kwa muda gani?
Tuna miaka kama 2 sasa hivi.
Mna miaka 2. Wow, miaka 2 na Wizi ulikutana naye mkaanza kudate mpaka imefika miaka 2, manake mpaka umekuja kwangu kuna shida, si ndio?
Of course kuna shida.
Na what problem? Ni shida gani?
Mimi na Wizi huyo mpenzi wangu ni tulikopo ni hakuna kitu ambacho tunafichana. It means that alikuwa anajua password zangu, password zake nazijua kila kitu, yani tulikopo hivyo tunashare mambo mbalimbali. Kuna kipindi usiku ilikopo kama last week hivi alirudi nyumbani katika pilika pilika za kushika simu yake hapa na pale, kuna text ambayo niliiona ambayo sikuielewa katika message, katika simu yake. Nikajaribu kumuuliza uliza, akawa analeta kama yani tafulani fulani hivi.
Kama yani yeye anakasirishwa.
Ehe, yani hajapenda kuulizwa yale maswali kuhusiana na zile message. Sasa bahati nzuri nilikuwa tayari nimesha tick namba ya ile nini text mule katika simu yangu. Baada ya kumuona yuko vile nikaachana naye kwa sababu sikutaka tena kumkwaza. Hivyo ehe. Lakini nikaja kuitafuta ile namba katika simu yangu, ndipo hapo nilipogundua kwamba ile nilikuwa namba ya mwanamke ambayo huyo mwanamke nimemtafuta, lakini majibu yake yanonijibu yani sijapendezwa nao kwa kweli.
Okay, so you guys mmeelewa hii situation kwamba
Dada Rui.
Dada Lui alikuwa na mpenzi wake anaitwa Wizi.
Wizi.
Kwa hiyo Lui na Wizi ni wapenzi kwa miaka 2, lakini right now wako kwenye situation ya tafaruku kutokana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke almost tunaenda kukutana na dada Reina. Ndio kilichotuweka hapa kwamba Reina afike hapa aongee na Rui wajue inakuwaje kati yao wao na Wizi wako pamoja na what the problem. Yani inaweza kawa Reina ndo ana muda mwingi na Wizi, lakini hatujui au uamini.
Basi amini katika hilo.
Na sasa wewe ukikutana na huyu binti saizi Reina, unataka umwambie nini na kitu kikubwa sana ambacho unakitaka kutoka kwake nini?
Kitu kikubwa nachotaka kuongea na huyo binti akija hapa, swali la kwanza nataka nimuulize kwamba ni ana mpango gani na huyo Wizi, kwa sababu ni mpenzi wangu afu tumetoka mbali sana. Cha pili nataka ajue yani kwamba naumia, yani naumia kwa sababu yake, kwa sababu mimi na Wizi tuna almost miaka 2 sasa. Haiwezekani akaja akatokea hivi, yani naona anavyonifanyia so fair kabisa, sijaridhishwa nayo
Okay, so wewe unampenda mpenzi wako na hutaki kabisa kuachana naye.
sana, siwezi kuachana naye kwa sababu yake.
Aha, kwa hiyo unahitaji huyu binti akija hapa ni aachane na mpenzi wako, si ndio?
Aachane na mpenzi wangu.
Yeah. So don't worry, nitafanikisha kumleta huyu binti hapa, tutakaa chini wote, tutaongea pamoja, tujue what's going on na Wizi ni wapi ambapo wamecheza vibaya mpaka imetokea imekuwa hivi. That's it, that's what we can do, okay? Yeah. Hey guys, so have nothing more zaidi ya kuhakikisha anaenda kumchukua huyu binti. Make sure una subscribe kwenye channel yangu. That's the only support you can give me. Make sure una subscribe. Naenda kumchukua huyu. Yeah. Hey mamba.
Poa.
Jamani, nimekutana dada Reina.
Reina.
Kwanza asante kwa kufika dada Reina.
Asante pia.
Yeah, sitaki kupoteza muda wako mwingi, nataka tu nikuulize maswali kadhaa then we'll see what's happening. Unamjua Riz?
Ah, namjua.
Riz ni nani yako?
Ni kama mchepuko wangu.
Kama mchepuko wako.
Yeah.
Riz ni kama mchepuko wako. That's hard. How Riz anakuwa mchepuko wako? Yaani wewe umeshindwa kuwa na mpenzi wako?
Ndio hivyo nishampenda. Kwa hiyo naona tu awe mchepuko wangu kwa sababu kama hivyo nasikia na mpenzi wake, lakini mimi nimekubali.
Yeye hajawahi kuambia kama ana mpenzi?
Nimesikia kwa watu.
Kwa watu.
Yeah.
Okay. Sasa kwa mfano ni kweli yeye ana mpenzi wake. Then on your side wewe hapo unamchukua, yani wewe mpenzi wake nafasi anayokuwa nayo huko, unahisi anakuwa kwenye hali nzuri?
Ah, sijajua kwanza kama anafahamu. Na sidhani kama atakuwa kwenye hali nzuri.
Yeah, that's good. Ni kweli nilichokuwa kimeniweka hapa sasa hivi. Kwa mfano, sawa, ukapewa nafasi, yani ukakutana na huyo mpenzi wake akakuuliza kwamba we ni mwanamke mwenzangu, kwa nini uchukue mwanaume wangu na ukubali? Unaweza ukamjibu nini?
Nitakachomwambia, yani nitamwambia kila mmoja play part yake kwa kweli. Kwa sababu mwanaume wake siwezi kumwacha.
Ah, why?
Siwezi.
Yani why huwezi kumwacha mwanaume wake?
Yaani siwezi kumwacha hivyo tu. Kwa hiyo kama yeye ataamua ku play part yake sawa, mimi nitakubali, sina shida.
I say huyo ni wizi. Wizi sijui anawapa nini hawa mabinti. Mungu wangu. Okay, me I want to tell you kwamba huyo mwanamke yuko hapa today na anataka kuonana na wewe.
Yaani kuonana na mimi kuniambia nini?
Just to talk. Ah, yani anataka aongee na wewe.
Sidhani kama itawezekana.
Huwezi kumface. Why? Why ushindwe kumface ukaongea naye?
Siwezi kwa sababu yani ni jambo ambalo ni gumu sana kwa hali ya kawaida. Ni
Kwa hali ya kawaida. Yeah, I know that hilo jambo ni gumu, I know that, na mimi sitaki kabisa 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 nikuonyeshe kama hilo jambo gumu, hilo jambo ni jepesi sana dadangu. Ni wewe tu kufika pale kumsikiliza, then hivyo anaweza akawa ndo anataka kuachia mwanaume.
Unadhani ni rahisi kama unavyofikiria?
Let's see, tujaribu please.
Kwa heshima yako nimekubali.
Yeah, tuende ukaongee naye, it's okay. Yani mnaweza mkazungumza. Let's go, let's go, let's go. Wow guys, tunaenda tukamwangalie mwenzake, wakutane pamoja, tuzungumze pamoja, hili swali linaendaje, inakuaje, how hivi vitu vimetokea, Wizi ana play wapi, vitu kama hivyo hapo. So let's go. So, sister, dada Reina na dada Rui, sawa.
Reina.
Dada Rui huyu ndo dada Reina, I know, sidhani kama ulikuwa unamjua kwa kumuona. Ulikuwa unamjua kwa kumuona?
Hapana.
Yeah, ndo huyu hapa, nimekutana naye pia, nimeongea naye na dada Reina. Huyu ndo dada Rui na huyu ndo mpenzi wa Lizzy for 2 years. Okay, ndo huyu. Na yeye ndo alopita hapa. Kwa hiyo mimi I don't want to talk much. Ninachokitaka ni kwamba just talk. Mwambie ni nini unataka kujua kutoka kwake, nini unataka kutoka kwake. This is the chance to talk, okay?
Okay. Hasa wewe dada, mimi nina maswali yangu hayo mawili tu. Swali la kwanza, ningependa kujua kwamba ni una date na Wizi kwa muda wa miaka mingapi sasa hivi au kwa muda gani?
Yeah, yani I know you understand it.
Tuna miezi 6 sasa.
6 months, okay?
Oh, una miezi naye 6, si ndio? Hivi nikuulize tena, unahisi yani hapa mimi ninajihisije labda hivi ilishawahi kukutokea situation kama hii?
Mimi sijali na sijui unajisikiaje, yani sitaki kujua yani. Unaumia, uumii, mimi hainihusu.
Ngoja kwanza, wewe kwa nini, yani why you don't want to know huyu anapitia nini?
Yani hivyo tu, yani sitaki kwa sababu mwanaume ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo mwanaume akiamua chochote, mimi akisema nimwache sawa, akisema niendelee naye niendelee naye. Kwa hivyo siwezi kumwacha.
Yani ni unaniumiza, yani natamani hata nikurukie.
Mwache, mwache, mwache. Sitaki kufanya vurugu on this position. This position, don't do that, okay? Jamani, mi situation sitaki iende mbali. Sawa, sitaki iende mbali. Hebu naomba unisikilize mimi kiumakini. Sawa, kwa sababu I know hii situation mtakuja mlete ugomvi ambao hauna maana. Sawa. Wewe kinachokufanya haswa ushindwe kumwacha mwanaume mwenzako ni nini?
Nampenda na nimeshamzoea.
Hiyo ina kwa sababu huyu ni mwanaume, huyo Wizi ni mwanaume wa huyu. What the problem?
Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Kwa dunia sasa hakuna mwanaume peke yako. Afu cha peke yako kaburi. Kwa hiyo mimi ninachoona, yani siwezi kumwacha. Kama yeye ataamua kuwa naye alafu anahisi ana mwanamke mwingine nje, mimi ninachomshauri avumilie tu, kwa sababu ni changamoto mojawapo kwenye mahusiano.
Tuambie ni changamoto mojawapo kwenye mahusiano.
Yani mimi mwanaume wangu nishare na wewe, yani natamani nikueleze jinsi ninavyofeel hapa, lakini nashindwa yani nashindwa nianzie wapi. Mr. Uky, mimi naomba tu ongea naye vizuri, aachane na mume wangu, aachane na mume wangu, mpenzi wangu basi.
Wow, I get that. Jamani, hii situation ni ngumu kwa upande wetu kwa sababu ya mwanaume ambaye anahitajika hapa hatumjui na sijui kwa nini. Alipofikia nimeona tukaona kwamba there's hakuna namna, ni lazima apigiwe huyo Wizi mwenyewe. Tuzungumze na Wizi aseme kati ya
Reina.
Reina na Lui, Reina na Lui ni nani ni mpenzi wake na ni nani anatakiwa achaguliwe.
Louis.
So mimi nimepewa namba hapa ya Lizi, nampigia Lizi tujue Lizi ni nishapoteana hapa. Okay.
So actually nampigia hapa, naweka loudspeaker tumsikie wote. Lizzy. Ya, inaita inaita inaita. Simu ya Lizzy inaita.
Halo.
Eh, habari.
Halo.
Eh, habari.
Salama nane.
Ah, unaongea na Mr. Uky hapa. Niko na situation.
UK.
UK ndio.
Eh.
Unamjua
Lui,
Lui?
Nani Lui?
Unamjua Lui?
Lui mpenzi wako huyo.
Lui mpenzi wako?
Eh.
Eh, okay. Wewe na pia unamjua Reina?
Reina.
Nani?
Reina.
Reina.
Eh, Reina.
Eh, Reina namfahamu huyo.
Sasa hapa niko na Rui, niko na Reina. Na Reina anadai ni mpenzi wako, Rui anadai ni mpenzi wako. Kwa hii haya maneno yote tumeshindwa cha kufanya. Tumeona tukupigie simu wewe useme nani ni mpenzi wako.
Eh. Sasa Reina anasemaje mimi mpenzi wake Reina huyo?
Kwamba Reina sio mpenzi wako.
Reina yeye mmempata wapi Reina? Mmemtoa wapi Reina?
Reina anadai ni mchepuko wako.
Mchepuko?
Eh.
Sasa mchepuko anakuwa mpenzi vipi? Mpenzi wangu Lui huyo.
Eh.
Ni mpenzi wangu Lui na mpaka nyumbani shampeleka huyo Reina kivuruge huyo, achana naye.
Ah, sawa brother. Asante, asante, asante.
Achana naye huyo Lui mpenzi wangu huyo.
Bwana sasa hii
ndio tatizo kuingilia mahusiano ya watu binti. Jifunze kujiheshimu.
huyu kwanza huyu mwanaume ni wa wapi? Mbona mimi najua Lizzy, nilikuwa najua Lizzy Mnyamwezi mjue.
Hapana, mpenzi wangu Msukuma.
Ni Msukuma. So lakini you are happy amekuchagua.
Yeah, I'm very happy.
Sasa hii michepuko aache.
Lazima awe na maswali ya kunijibu.
Yeah, naona hadi tu machozi tunakulenga. Jamani, ubinti kachaguliwa bana. I say hii very very powerful. Don't forget to subscribe on my channel. That's good. I love that.